Jamani, eti Kelvin anasema Kesho Yangu series inaenda kuisha. Naomba kwa umoja wenu mcomment at least comments zifike 2000 kabla Kelvin hajafanya maamuzi ya kuimaliza hii series ya Kesho Yangu ambayo kwa asilimia 99.9 ina mafundisho makubwa sana kwenye maisha ya hapa duniani. Naomba kwa umoja wenu wanafamilia wa Kibox Media, comments zenu mziandike hapo chini mkiomba kuwa mnataka iendelee ili kuongeza thamani ya Kelvin aweze kuboresha ile nia ya kutaka kuendelea na hii series. Then mimi nitakusanya maoni yenu na kuweza kuyawasilisha kwake walau tupate kuendelea na series. Haya, tusonge mbele sasa. Huyu Afande Chaumbea aka Afande Shushushu wa James kinaenda kumramba, eti anamshawishi mkuu wa kituo cha Stakishari akubali kupewa hongo ili wapate chochote kitu. Ase afande, na huo umbea wako kinakwenda kukuramba na utajuta wallahi tena. Samahani, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka kipindi bosi Mr. Wichea alipokuja kuzungumza na Afande Hashim Kambi kwenye prediction review iliyopita? Nilisema kuwa huyu mkuu wa kituo cha Stakishari ni mtu anayependa haki, yani masuala ya hongo hana kabisa au hana muda nayo. Sasa Afande Shushushu wa James ameyakanyaga makaa ya moto na hakika atadundia pua. Kitendo cha kumpa taarifa ya kuwa yupo mtu nyuma ya hii kesi ya Kunambi Emin na akamuomba wamsikilize kwa sababu wanaweza pokea mkate wa roho ama hongo ili maisha yao yabadilike. Binafsi nasema siku za mwizi hazifiki 40, kwa kuwa huwa zinafika 40, huyu afande zimefika 2 na siku ya tatu anakamatwa. Na kwa kuwa tumeshuhudia mkuu wa kituo cha Stakishari akinungunika moyoni juu ya haya aliyosikia kwa huyu afande Mbea Mbea ambaye alimuamini kwamba kupitia tukio hili la mauaji ana uwezo wa kuishikilia kesi ile na kuweza kuisimamia vyema kwa kupata ushahidi stahiki. Sasa wasiwasi umeanza kuwa mkubwa. Hii inaashiria kuwa amegundua jambo, hivyo nina hakika kwenye next episode ambayo ni final, basi afande na James watakuwa mahabusu huku Kelvin akiwa huru. Kabla hatujaingia kwenye prediction yetu ya pili, naomba unukuu hiki kitu. Nimekwambia hivi, James atakuwa mahabusu huku Kelvin akiwa huru. Je, kwa nini sijasema Kunambi kuwa huru? Haya, nitakwambia hapo mbele. Cha msingi zingatia kuweka pembeni kwenye akili hapo. Nelly ameshaonesha ushirikiano mkubwa wa kumtaja mshukiwa na tukio la mauaji ya marehemu Monalisa, hivyo ili Kelvin atoke mahabusu na James akamatwe, wafuatao ndio mashahidi wa kesi ya Kunambi na Kelvin. Shahidi namba 1 ni Nelly, muda huo Mr. Nyuki ni shahidi namba 2 na shahidi namba 3 ni Loveness, then shahidi namba 4 atakuwa Victoria kama atakubali, alafu shahidi namba 5 atakuwa Jafari na shahidi wa mwisho atakuwa ni bosi Mr. Wheelchair. Na ambaye atashikilia ushahidi wa Kunambi kwa asilimia 98 atakuwa ni Kelvin mwenyewe. Je, hawa watazungumza nini ama watatoa ushahidi wa namna gani mpaka Kelvin na Kunambi wawe huru? Kumbuka uwezekano wa Kunambi kuwa huru ni mdogo sana. Cha kufanya weka pembeni, nitakujuza hapo mbele. Well, ipo hivi. Kabla ya huo ushahidi, jambo la kuzingatia ni kwamba Mr. Mnyongaji aka Kamanda wa Vifo, lengo lake lilikuwa kumuua James, na ili mkuu wa kituo cha Stakishari aupate ushahidi wa kuwa afande mwenzake ni mbea, lazima atakubali kuonana na huyo bosi wake ambaye afande kamtaja na si mwingine bali ni James. Sasa kama James akauawa na Mr. Mnyongaji au kamanda wa vifo, basi afande Mbea Mbea na huyu mkuu wa kituo cha Stakishari atapata majibu kwamba majibu mawili kwamba okay, kama huyu bosi kauawa, basi muuaji ndiye mwenye hii kesi. Je, watampataje? Hivyo huyu afande Mbea Mbea atakuwa na maelezo ya kujibia, si anajua, si ndio? Yes.
Njia ni moja tu, kama kutakuwa na mawasiliano yeyote ya simu yaliyoweza kufanyika hivi karibuni kati ya James na kamanda wa vifo aka Mr. Mnyongaji, basi wanaweza mkamata kirahisi sana. Kama sio hivyo, basi nyaraka zozote zitakazokuwa na uthibitisho wa James na Mr. Mnyongaji kuwasiliana au kuonana au kugundulikana au kuwa na ushirikiano, basi atanaswa. Na kwa prediction nyingine, kama kamanda wa vifo akashindwa kumuua James, basi wote wawili jela inawaita ikawarambe. Nadhani hapo umenielewa, lakini bado kuna vipolo ambavyo nimekwambia nukuu kichwani, kwa sababu lengo langu ni kukunoa ubongo ili unielewe vizuri. Sasa prediction review yetu ya tatu inarudi kwenye ile point ya kuhusika uhusika wa mashahidi utakavyoweza kumnasua Kunambi na Kelvin mahabusu, lakini Kunambi kutoka ni kwa 0%. Kumbuka Nelly wakati anamwambia Mr. Nyuki kuhusu matukio ya James, ndipo anapata ukweli kwamba Kelvin hakuwa muongo juu ya matukio aliyoyaeleza. Hivyo imani ya Mr. Nyuki kwa Kelvin ni kubwa sana na imempa nguvu ya kuipambania kesi ya Kelvin. Sasa Nelly, Jafari, Victoria, Mr. Nyuki, Bosi Mr. Wheelchair wanaijua historia ya Kelvin, hivyo maelezo yao yatafanana na kuonesha James anahusika na hatia ya kumteka Kelvin. Muda huo Kelvin naye atatolea maelezo ya ushahidi ama shahidi zake zitaonekana zinafanana na mashahidi wengine. Then kibano cha mwisho kwa upande wa James ni kuhusika na kumteka Kelvin na kisha kuamuru apigwe mpaka kufa. Hivyo James kesi yake ndiyo itakavyokuwa hivyo, atafungwa kwa kosa la kumteka Kelvin na kuweza kuamuru apigwe mpaka kufa. Sio, umenielewa eh? Then Mr. Mnyongaji aka kamanda wa vifo, yeye na alama za vidole ni mapacha. Hivyo akikamatwa na kupimwa fingerprints atakuja kujulikana kisha atafungwa, na mpaka hapo series itakuwa imeisha. Swali la msingi ni je, Kunambi akitoka mahabusu ataendelea kumchukia Kelvin au la? Maana kama jinsi ambavyo tunaiona hali yake na roho yake ni ngumu kama bumunda la makajana. Anyway, bado mambo ni mengi sana, nitakujuza hapo mbele. Cha msingi chukua hili hapa. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Kesho Yangu series. Vile vile nitakujuza mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Cha msingi zingatia kuifuatilia series hii kwenye account ya Donta TV mjini YouTube ili upate kuelewa zaidi, kwa maana kama ni mgeni na Kibox Media, basi hii prediction review unaweza ukapata kiza kidogo kuweza kuelewa, ila kama utaitazama kwa Donta TV mjini YouTube basi utanielewa zaidi. So wale ambao tupo pamoja, bila kupoteza muda, sasa twende kazi. Binafsi nimependa jinsi ambavyo Nelly ameamua kutoa ushirikiano mzuri kwa kuyasema machache kuhusu kesi ya Kunambi. Nimefurahishwa na moyo wa Nelly kwa mara ya kwanza. Sasa nangoja Loveness aje na ushahidi wake, sijui atamkandamiza Nelly na Kunambi au itakuwaje, ila mimi napenda Loveness aeleze ukweli ili Nelly awe amehusika na njama za kushirikiana kutafuta madawa ya kulevya na baadaye kumpa marehemu Mona Lisa ili waweze kumrekodi mini ile video ya utupu. Sasa ni swali, Loveness kwa maelezo hayo akiyatoa atakuwa salama kwa sababu yeye mwenyewe pia alihusika kushiriki kutafuta hayo madawa. Kwa hiyo kama Loveness atakaa kimya, basi Nelly na Kunambi watakuwa huru, ila kama Loveness ataamua kuyasema hayo mambo, basi na Kunambi atasema huyu Loveness huyu ndiye aliyetupeleka tukayapata hayo madawa ya kulevya. Kwa hiyo lile jibu ambalo nilikwambia unukuu tukio la Kunambi kutoka jela, maana yake ndiyo hii hapa. Sio, umenielewa eh? Yes, kwamba Nelly na Kunambi wanatuhuma ya kumpatia madawa Mona Lisa, madawa ya kulevya, si ndio? Na Loveness ndiye anaifahamu. Kwa hiyo kama akisema siri hiyo, basi ujue kinaenda kuwaramba. Then Victoria bana anaonesha ushirikiano hasi kwa kaka yake Mr. Nyuki. Natamani Kelvin akitoka kwa maabusu ampende Loveness ili Victoria ajute, maana hasira alizonazo ni upendo unaomsumbua. Sasa kama alijikuta keki na asiweze kutokea kwa polisi kubwabwaja ushahidi, Kitaumana. Muda huo nikavutiwa na mkuu wa kituo cha Stakishari Kamanda Hashim Kambi na utendaji wake wa kazi. Hakika ni mwadilifu mno na hana moyo wa hongo na wala moyo wa kukunja. Waliotamani hongo watajuta. Afadhali bosi Mr. Wheelchair hakutaka kuonesha dalili za hongo hapo awali, kingemramba hapo mbeleni. Finally, naomba kwa umoja wako nijuze mambo ambayo unayatamani kuyaona hapo mbele au unatamani yaendelee kutokea katika Kesho Yangu series ili kumshawishi Kelvin asiweze kumaliza hii series, kwa sababu kama nilivyokujuza hapo awali, comments zifike 2000 ili kumnoa ubongo Kelvin. Tunajifunza mengi kupitia hii Kesho Yangu series. Umoja wenu mkiandika comments walau zifike hizo 2000 zitakuwa chachu ya Kesho Yangu series kuweza kuendelea. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa. Ukiona Kiswahili ni kigumu, charaza Kiingereza, nitakuwa hapa kukujibu na kulike comment yako, ila lugha tata isiyoeleweka kwenye comments basi nitaifuta kwa sababu itakuwa haina maadili ya kuweza kutazamwa ama kusomwa na mtu wa aina yeyote. So see you until the next prediction ya review against Kesho Yangu series. Ciao.